Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Kivu ya Kusini, wazalendo waonyesha pesa walizohongwa na Joseph Kabila maarufu kama Hippolyte Kanambe, ikiwemo na simu mpya. Kalemi, maelfu ya FARDC makomando kuingia jijini Uvira tayari kwa mapigano na M23. Kigali, Rais wa Rwanda Paul Kagame asema M23 ilitokea Uganda na wala sio Rwanda. Ikiwa ni tarehe 6 za mwezi wa 7 2025, majira ni saa 12 asubuhi saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Na hii ni Baraka1 TV. Kumbuka Operation Saidia Muzalendo bado inaendelea, na kama hujaungana na operation hiyo, tafadhali tumia namba ambazo kunaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Pia tembelea Baraka1 TV channel 2 ambako utakumbana na baadhi ya matukio yote ambayo yanazidi kujiri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tunaanza na taarifa hizi kutoka maeneo ya Kivu ya Kusini. Wazalendo waonyesha maburungutu ya pesa walizohongwa na Hippolyte Kanambe maarufu kama Joseph Kabila, ikiwemo na simu ya mpya. Kutoka jimboni Kivu ya Kusini ambako wazalendo wanazidi kuimarisha vikosi huku wakiwazuia makahoko na kuwatwanga pasipokuwa na huruma. Hippolyte Kanambe maarufu kama Joseph Kabila amekuwa akiwatumia ujumbe wa fedha pamoja na vitu vya thamani kwa ajili ya kuwalainisha mioyo. Jenerali Maisha Simba Wankutu baada ya kutoa tangazo la kupokea fedha kutoka kwa M23 kupitia Hippolyte Kanambe maarufu kama Joseph Kabila, walikuwa na haya ya kuonyesha kwenye umoja wa walikuwa na haya ya kuonyesha jamii ya kimataifa pamoja na Wakongomani kwamba wanapokea pesa zinaliwa, lakini kichapo bado kinaendelea. Mengi na zaidi, fuatilia ujumbe huu.
Basi mpaka ile yote siko kuimaliza. Tukata tu mkilimbo yote.
Kukata inakuwa sana ni saka mfuniko.
Chapeau ya yulu.
Hii ni nani hii?
Segment.
Hii ni ya kutia kunani
Nani jeu de place.
Piston.
Batu wawili ndio wafilme.
Sukata
Juu kuwa fuite tutafunga bale wawili.
Ah, bale batu ya simape bale.
Na 20,000 20,000.
Mwenye ananiinformia huyo anasema banaanza msasa na ndio iko inasemekana na nani ngambo ya Chilubu pale.
Chiru.
Ye ile ya
Ya shima bala ilikuwa na kinja kacha.
Ya uchango.
Sasa hii ni ya kufilmer. Ni ya kufilmer.
sawa balishafikia watu kwa ile yenye walikuwa wanapita pale sasa wanafikia ngapi?
Seulement
Sawa, anatoa
la Ya hiki moteur cha mole ndio inapima. Makua ya nani ndio inapima.
Shusha tu kwanza sasa.
Bwana lakini telefoni moja moja. Ilikuwa tu amko telefoni sasa.
Telefone.
Moya hii na pochette. Tosha hii. Moya.
Na baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Kivu ya Kusini, tuelekee maeneo ya Tanganyika ambako maelfu ya FARDC makomando waingia ndani ya jiji la Uvira kutokea Kalemi kwa mapambano na M23. Misemo inasema anayetaka amani lazima ajiandae kwa kivita. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya aibu iliwakumba tokea mwezi wa kwanza mwaka huu 2025 kushindwa kudhibiti Bukavu, Goma pamoja na maeneo mengine. Hatimaye serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kuimarisha vikosi vyake vya FARDC vya chini pamoja na vya angani na hivyo kutuma maelfu ya wanajeshi jijini Uvira kwa ajili ya kwenda kupambana na magaidi wa M23 wanaokamia kuvamia Uvira pamoja na maeneo mengine ya Kivu ya Kusini. Wanajeshi hao makomando ambao wamemaliza mafunzo yao kwenye vituo mbalimbali vya mafunzo wamekuja wakiwa kamilifu, silaha za kutosha, risasi za kutosha na mishahara minono ambayo wanaipata kutoka serikalini. Wako tayari kwa ajili ya kuwadhibiti magaidi wa M23 ambao mpaka sasa hivi magaidi wanaanza kulalamika na kulia kwamba serikali ya Kongo iko inajiandaa kwa ajili ya kuwatwanga kisawasawa, huku wakisema ni lazima waende kwenye mazungumzo yanayofanyika huku maeneo ya Doha.
Nous parlons avec notre gouvernement et nous pensons que seul le dialogue peut résoudre ce problème. Seul le dialogue peut apporter la paix. Mais tous les officiels de l'État, ils disent que ce qui s'est fait à Doha n'est qu'un passe-temps. En réalité, c'est un passe-temps parce que tout le temps que nous parlons, ils sont en train de renforcer les lignes de front. À Walikale, à Bunyakiri, Bujumbura est devenu la plateforme, l'état-major où sont logés des drones et des armes de longue portée, sophistiquées, pour préparer une grande offensive afin de récupérer les espaces où nous sommes en train de protéger nos populations. Kisangani, il y a des mercenaires colombiens et d'autres de nationalité américaine. Ils sont en train de préparer jour et nuit des offensives, cartes sur table. Pas longtemps qu'hier, un grand Muzalendo, Foka Mike, il disait qu'ils ont aussi des drones, que les Wazalendo, Maï-Maï ont été dotés de drones et que les armes qu'ils ont sont plus sophistiquées et que ce n'est que question d'heure avant de reconquérir les espaces. Mais aussi à Doha, il se pose un problème. La délégation qui est là, nous ne pouvons pas la récuser, c'est le gouvernement de la République qui l'a envoyée à Doha, mais ils viennent sans mandat. Nous ne savons pas ce que nous allons faire, discuter avec des personnes sans mandat. Nous, quand nous arrivons, nous présentons le mandat À la médiation. Mais eux, ils viennent comme des personnes qui viennent parler au nom de la République, mais qui ne sont pas mandatées par la République. Cela montre que c'est un caractère anodin qu'ils ont donné aux pourparlers ou aux échanges ou au dialogue qui s'est fait à Doha. À Doha, toute paix commence par la cessation des hostilités. Nous avions demandé à maintes reprises, depuis Doha 1, Doha 2, Doha 3, Doha 4, avant de faire quoi que ce soit, signons d'abord un cessez-le-feu bilatéral où nous nous convenons. Vous et nous, nous faisons taire les armes afin qu'on parle dans un climat apaisé, qu'il n'y ait pas mort d'homme ni de souffrance.
Unasikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ni saa 12 saa za Afrika Kati, moja majira ya Afrika ya Mashariki. Unafuata matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka Europe, kutoka USA Central pamoja na East Africa pia na South Africa. Ejide Kizenga Tembele, King Sel, the only one king from USA, Dedone Butoto, ukiwa unasikiliza Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo, moja kwa moja tuingie jijini Kigali nchini Rwanda, ambako rais wa Rwanda Paul Kagame asema M23 ilitokea Uganda na sio nchini Rwanda. Baada ya kusaini mikataba nchini Marekani jijini Washington DC, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepania kabisa kuweza kusitisha vurugu ambazo zinazidi kuendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku ikitaka Rwanda na yenyewe pia iweze kutekeleza upande wake wa makubaliano yaliyosainiwa huko Washington DC. Serikali ya Rwanda kupitia rais wa nchi hiyo Bwana Paul Kagame amejitokeza na kuongea hadharani kwamba ni Uganda ndiyo wadhamini wakubwa wa M23, maana M23 ilitokea Uganda na wala haijatokea nchini Rwanda. Kagame ameonekana kukasirishwa na kuongea kwamba endapo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itashindwa kutekeleza makubaliano yaliyosainiwa Washington, basi nchi hiyo ya Rwanda haitasita kuchukua mipango mingine kwa ajili ya kutekeleza makubaliano hayo. Huku hayo yakitokea jijini Kigali, jijini Kampala nchini Uganda, mtoto wa Yoweri Museveni ambaye ni mshauri wa babaye na pia kamanda mkuu wa majeshi ya Uganda UPDF ameweza kuongea kwamba wao wala hawahusiki na yanayofanywa na M23 hata dakika moja, na ingelikuwa kwamba UPDF iko ndani ya M23 kama tayari jiji la Kinshasa limekwisha kuingia mikononi mwa magaidi wa M23. Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu asubuhi hii ya leo. Unasikiza kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutane saa 6, saa 9 pamoja na saa 12 jioni kwa mtazamo mbalimbali ya wananchi. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga na hii ambayo ulikuwa unasikiliza ni Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.